Tunaona anatoa Estevao, anamtoa Pedro Neto, analeta Lavia, anamleta Badiashile. Sijui na akili gani yule huyo kocha sahii anatumia.
Mambo vipi watu wangu wa EPL Mtaani, tunakujia moja kwa moja kutoka jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta, tukiwa tumejiandaa kukuletea mtanange kati ya Chelsea na Brighton. Magoli 3-1 ndio ushindi ulioandikishwa na vijana wa Fabian Hurzeler katika uga wa Stamford Bridge. Danny Welbeck akiifungia Brighton magoli mawili ya muhimu na vilevile Enzo Fernandez akiifungia Chelsea bao la kuvutia machozi katika kipindi cha kwanza. Naam, Trevoh Chalobah aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu katika kipindi cha pili dakika 5 baada ya kipindi cha pili kuingia. Trevoh Chalobah anaondoka uwanjani baada ya kumwangusha mchezaji Diego Gomez. Naam, kwenye ratiba za mechi za ligi kuu nchini Uingereza, Chelsea watakuwa wanachuana na Liverpool weekend hii saa 1:30 saa za Afrika ya Mashariki. Jumanne ijayo Chelsea watamkaribisha aliyekuwa kocha wa Manchester United na Chelsea, Jose Mourinho, the special one, katika uga wa Stamford Bridge kuchuana katika mechi dhidi ya Benfica, UEFA Champions League, kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Naam, kama ilivyo taasuba yetu, tunakwenda kuungana na shabiki wa klabu ya Chelsea kuweza kutathmini kunani katika uga wa Stamford Bridge. Moja kwa moja tunaungana na shabiki sugu wa klabu ya Chelsea kwa jina la Caicedo kutathmini kunaendelea nini katika uga wa Stamford Bridge. Naam, mambo vipi Caicedo?
Poa sana wiki.
Safi. Mechi kati ya Chelsea magoli 3-1, ushindi ulioandikishwa na vijana hawa wa Brighton. Manake huu ni ushindi wao wa tatu mtawalia dhidi ya Chelsea. Unazungumziaje mechi hiyo?
Hii mechi ya jana nikianza kabisa, tulianza vizuri, vijana walikuwa wamejipanga, wamefanya zoezi yao kivyao vizuri. Tunaangalia goalkeeper alikuwa amemakinika kabisa, defense iko sawa, hakuna makosa ilikuwa yatokea ndogo ndogo vile tumeweza kuona hapa nyuma. Tukija hapo katikati tumekuta Santos na Caicedo walikuwa wameshikilia hiyo midfield, hakuna mtu kupita hapo. Interceptions zilikuwa ziko sawa, wingers wetu na attacking yetu ilikuwa iko sawa. Maana unapata kuona kwamba mnamo dakika 20 Brighton walikuwa wameweza huyo goalkeeper wa Brighton alikuwa ameweza kusave mashuti matatu yenye ilikuwa ni bao kabisa hizo.
Kipindi cha kwanza hicho.
Kipindi cha kwanza hicho. So kuendelea mbele kidogo kidogo, Enzo Fernandez akafanya akatufungia bao kutokana na cross ile yenye imeletwa na ni right back, the best right back in the world, Reece James mwenyewe. Ndiposa tukaenda half time tukiwa tuko juu yao vibaya sana, tumemiliki kila kitu kwa uwanja wa Stamford Bridge. Yeah.
Kipindi cha pili
Kipindi cha pili kilivyoanza, Brighton walikuja wamejipanga panga kidogo. So makosa ilitokea kwa Trevoh Chalobah kuweza kumwangusha Gomez. Ndio hapo akafanya nini? Kupata hiyo red card. Kupata hiyo red card, I think red card tumeweza kuona msimu huu inamfanya na mzuzua vibaya huu kocha wa Chelsea.
red card au kadi nyekundu ya pili. Ya kwanza ilikuwa dhidi ya Manchester United, Robert Sanchez akimwangusha Mbeumo. Ya pili ndio hii tena, makosa yale yale tena.
Makosa ni yale yale. Hii inaashiria kwamba dressing room kuna shida. Kwa upande wangu naona experience ina lack hapo kwa dressing room, whereby hakuna mtu anaweza motivate au ma youngsters. Unajua Chelsea ni full of young, young talented players. So hakuna mtu mzee mzee pale mwenye anaweza wa motivate. Waona like kwa Manchester United wako na nani? Wako na Maguire na wako na Bruno, wako na Casemiro, wako na Luke Shaw. Hiyo ni experience. So hata wakiweka young players kidogo hapa wanapata motivation na mawaidha kutoka kwa hao players wakuu. Hiyo ndio kitu tuna lack kwa Chelsea. Yep.
Brighton wamekuwa mwiba sana kwa klabu ya Chelsea. Mechi tatu zimepita dhidi ya Chelsea, wameondoka na ushindi mechi zote tatu. Mechi ya kwanza ilikuwa ya FA, Chelsea wakapigwa magoli 2-1 na Brighton. Ya pili wakapigwa magoli 3-0 ya ligi, na sasa hii ndani ya mwezi wa Septemba Chelsea wanapigwa tena magoli 3-1. Brighton, unawazungumziaje Brighton?
Hey, Brighton ni wazuri kwa Chelsea wakati tunafanya transfer. Lakini wakati kuja kwa ground, hey, hawa watu sio wanakuwa nini? Hawa watu ni wakali. Wako sawa, bila shaka wamejipanga. Na Brighton ukitazama game yao, si klabu inatumia nguvu, mabavu nini. Brighton inacheza similar way na timu za Spain hapa. Ni timu zinatumia brain na ni wachezaji wadogo sana. Yeah.
Kweli, baada ya kipindi cha pili kuingia, mchezaji Trevoh Chalobah anaonyeshwa kadi nyekundu. Tuliweza kuona msukosuko ndani ya uamuzi wa mkufunzi wa Chelsea Enzo Maresca. Anawatoa wachezaji wanaoshambulia, anawaleta madefender. Alimtoa Neto, Estevao Willian, kidogo tunamuona amemleta pale kijana Joshua Acheampong. Analeta defense, analeta Malo Gusto. Unaweza ukasema ni uamuzi mzuri kwa huyu kocha ama tatizo liko wapi na Enzo Maresca?
Hapana kabisa, si uamuzi mzuri alifanya, maana red card imetokea sawa. Amefanya uamuzi mzuri wa kusacrifice Santos, maana defensive midfield walikuwa wako wengi. Kulikuwa na Santos, kulikuwa na Enzo na kulikuwa na Enzo na Caicedo. So kumtoa Santos hapo alitumia akili mzuri, lakini wakati tunaendelea kidogo kidogo, anamtoa, tunaona anatoa Estevao, anamtoa Pedro Neto, analeta Lavia, anamleta Badiashile. Sijui na akili gani yule huyo kocha sahii anatumia. As fans wa Chelsea tunamlaumu sana hii mechi mbili za Man U na hii ya Brighton. Amekuwa confused. Simuelewi kabisa kama ni kocha anastahili kuwa kwa klabu kubwa kama Chelsea. Labda hajielewi, hajui, anadhani hii ni Leicester ile ametoka. Maana mimi niko sure the next two games, hii ya Champions League na Liverpool. Hii ya Liverpool ndio itamfanya afutwe kazi. Maana sasa saa hii ukiangalia vizuri defense ya Chelsea hakuna sahihi. Trevoh Chalobah ndio tulikuwa tunategemea hapa na ndio huyo ameenda. So huwezi niambia Josh ndio labda tuna macho yetu iko pale, hawezi cheza peke yake, whereby yeye hata hana experience ya Premier na tunaenda kucheza against Liverpool.
Kweli, na hapo kwa defense tayari tumeshaona Tosin ameumia na vile vile Colwill, na ukiangalia mchezo ulioonyeshwa na Badiashile na Joshua Acheampong, Joshua Acheampong alipeana mpira mara mbili, nafasi ya kwanza haikuweza kufungwa, ya pili ikafungwa. Unazungumziaje defense ya Chelsea kufikia sasa?
Connection mbovu, connection ya defense hawawezi wakaclick kwa sahihi. Badiashile ametoka kwa injury, hana match fitness. Huwezi niambia kama football fan huyu mtu anaenda kucheza kwa against Liverpool, ma champions mara mbili, alafu unaenda kumwekea Badiashile, mtu ametoka kwa injury, mtu ajielewangi, mtu ma own goals kila saa, kila siku, kila game lazima ajipige own goal. Alafu Trevoh Chalobah hayuko, Tosin hayupo, Colwill hayupo, unataka kuniambia unatuwekea Badiashile against Liverpool? I don't think kama ata manage kusimamisha Ekitike, Salah, Gakpo, hiyo speed ya Florian Wirtz. Labda Florian Wirtz ataanza kung'aria Chelsea sasa.
Safi. Mchezaji Cole Palmer kupata jeraha linatatiza sana klabu ya Chelsea, manake Cole Palmer amekuwa ndio mwiba peke yake pale klabu ya Chelsea, wachezaji kama wote hawapo kabisa.
Cole Palmer, tusemezane ukweli, huyo ndio player anabeba Chelsea. Hatutawahi ruka hiyo. Hiyo ni ukweli, na wakati anakosa mechi tatu zijazo, Chelsea ita struggle. Maana tunaangalia hakuna namba 10 kamili kabisa wa kucheza hiyo namba 10 kwa sahii. Hakuna game changer. Yule Cole Palmer anytime akiwa kwa uwanja ni threat. Ni ball maker, ana score, unaona anabeba Chelsea, anabeba timu kama ni yake.
Kweli. Alafu sasa hivi kama shabiki wa Chelsea unaweza ukasema Chelsea bado wako kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza au wanang'ang'ania kuwa katika yale mabano ya nne bora?
Kwa saa hii ni mechi ya tano au mechi ya sita kama sijakosea. Mechi ya sita saa hii, lakini mimi kama fan vile naona tukiwa 11 wote game plan inakuwa iko sawa. Ni issue tu na red card inatokea, but focusing kwa the title race naweza sema bado ni mapema. Yeah, hata Manchester United tusisahau wanasuasua kidogo, lakini bado ni mapema. Utawaona hapa hivi karibuni. Chelsea kuto perform sahihi, kudraw, kulose nini ni mapema, lakini mimi niko sure kufikia December utaona Chelsea hapo number 2.
Kwa hivyo Chelsea wapo bado hawajapotea.
Niko sure Chelsea bado wako kwa race. Yeah, hii ni msimu wao kwa hiyo race, hata wasipobeba watakuwa hapo hapo number 2. Yeah.
Safi. Kocha Enzo Maresca Aliweza kutoka wazi na kusema kwamba kuna wachezaji yeye angetamani waje, lakini bodi ya Chelsea ndio iliweza kufanya uamuzi mzima. Utasemaje kuhusiana na matamshi ya kocha wa Chelsea?
Hawezi sema kitu kama hiyo wakati kama huu, wakati Chelsea kila manager ama coach anatamani ama player wenye wako kwa Chelsea sasa hii. Wewe ukiwa coach, you work with those players you have. All that matters ni kile kiko kwa akili yako, the way ile system utawa train, watashika system yako. Yeah, lakini ukisema ati wewe player wenye unataka hawako, hujapewa player wenye hukutaka, these players kila manager anatamani kuwork na hawa youngsters wa Chelsea sana. So hiyo haiwezi kuwa excuse ati hakupewa, sijui hakutaka nini, hapana. These players wako vizuri sana. Tusisahau wamewin Club World Cup wao juzi juzi, wamewin conference, walimpiga nini PSG, mtu mwenye amebeba Champions League. Eh? Tusisahau, yes, jaribu kutumia excuse. Let him work with those players available. Yes.
Naam, na unaweza ukasema katika uhamisho, dirisha la uhamisho kabla halijafungwa, Chelsea waliweza kukosea kumleta Xavi Simons akaibiwa na klabu ya Tottenham Hotspur, na vile vile Donnarumma alikuwa yuataka kuja Uingereza, manake PSG walikuwa washamuonyesha hawamuhitaji tena, lakini baadaye akaelekea Manchester City na Chelsea hawakuangalia, hawakuweza kuangazia zile sehemu ambazo wanasuasua sana kwa mfano defense. Chelsea wanasuasua kwenye defense, kwenye goalkeeping ama magolkipa wa Chelsea, maanake huwezi ukasema Robert Sanchez ni goalkeeper mzuri sana kulingana na matazamio yako kama shabiki wa Chelsea.
Kama shabiki wa Chelsea, hizo signings mbili tulikosa, Xavi Simons na Donnarumma. Mimi yenye nalilia yenye tulikosa ya maana ni Donnarumma. Niliwahi sema kwamba nini Jorgensen, kati ya Jorgensen na Sanchez, one of them angeenda loan. Mwaso Sanchez angeenda loan. Phil Jorgensen angebaki keeper number 2, Donnarumma aje amreplace Sanchez. But keep ni board haikutaka. Sasa sielewi what were they thinking.
Walikuwa wanafuatilia yule Mike Maignan, yule goalkeeper wa klabu ya AC Milan.
Walikuwa wanamfuatilia Mike na ndio, lakini sasa klabu kama haitaki na yeye imekatalia, wanataka kumtumia Donnarumma ako free, mbona wasingeenda kumchukua? Na tunaona Donnarumma kazi yake yenye amefanya. So nikizungumzia pia Xavi Simons, Xavi Simons, Chelsea kumkosa Xavi Simons sioni kama kuna tatizo lolote. Alitukataa wakati wa mwisho mwisho akachukua rivals wetu Tottenham. But tukiangalia alivyoenda Tottenham, Chelsea walifanya nini? Walienda akamchukua ni Buonanotte. Kati ya Buonanotte na Xavi Simons kwa kimchezo yao ya Tottenham na Buonanotte kwa Chelsea, nani amefunga bao? Nani amechangia bao? Kwa ukilinganisha Xavi Simons na Buonanotte. Kivyangu mimi Xavi Simons kwenda Tottenham ilikuwa ni baraka kwetu. Maana kijana amekuja hapo, kijana mdogo Buonanotte. Ashakosi mabao hapa kwa Chelsea, ashafunga bao. Yes.
Safi. Mechi ijayo ya Chelsea itakuwa dhidi ya Benfica Jumanne hii, wakimkaribisha Jose Mourinho tena ndani ya uga wa Stamford Bridge. Kisha wikendi ijayo saa 1:30 Chelsea watachuana dhidi ya Liverpool, mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza. Kati ya hii fomu unayoitazama Chelsea ikiwa ndani yake, unadhani wanaweza wakasimamisha Benfica na Liverpool mtawalia?
Benfica na Liverpool hizo ni timu kubwa na bila shaka wanajua kabisa Chelsea against timu kubwa. Yes, Chelsea ulemewa na tutimu tudogo tudogo, maana I feel wao wanaziunderrate. Lakini against timu kubwa niko sure hizi timu mbili zote tunapata ushindi. Kwanza ya Benfica, Mourinho sidhani kama na Chelsea itakubali kupigwa nyumbani na Mourinho. Sidhani, na hatuwezi kubali kupoteza game ya pili ya Champions League wakati tumeitamani kutoka kitambo. So kwa Jose Mourinho itakuwa ni ngumu kuchukua hata point moja hapo kwa Stamford Bridge. Na nikiongelea against Liverpool, hopefully tunaweza by the end of hii wiki one of the defenders anaweza kuwa amerudi, sana sana Tosin, na niko sure Liverpool pia itapata hard time, maana midfield yao haiko na ile uzito sana ya kuhandle kijana Estevao na Pedro Neto. Itakuwa ngumu sana kwa Liverpool kwa Stamford Bridge. So Nikijaribu tu kutafsiri, naona tunaweza enda draw ama Liverpool ipate kichapo ya 2-1.
Na Liverpool.
Yeah, mabao ya 1-1 ama Liverpool itachapwa 2-1 na Chelsea. Yes.
Safi. Huyo ni shabiki wa klabu ya Chelsea kwa jina la Caicedo au kipenda Ayuma akisema kwamba Chelsea itaandikisha ushindi dhidi ya klabu ya Benfica kwenye kombe la klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League Jumanne hii, na vile vile wataweza labda kutoka sare na mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza, nazungumzia Liverpool. Naam, moja kwa moja tunakwenda kutamatisha kipindi chetu kipendacho EPL Mtaani. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Hadi Jumapili ijayo, kwa heri.